Naitwa Nabii Francisco Elia Musa Ibrahim. Naitwa Nabii Francisco Elia Musa Ibrahim mwenye namba 0785 0787 155 855, 0787 155 855 au 0756 77 14 96, 0756 77 14 96, na ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Leo hii nitaongelea kwa ushauri. Nataka nitoe ushauri kwa vyama vya siasa nchini. Ushauri kwa vyama vya siasa nchini ili amani iendelee kutawala, hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Narudia, nataka niongelee ushauri. Natoa ushauri kwa vyama vya siasa nchini. Natoa ushauri kwa vyama vya siasa nchini hasa kipindi hiki cha uchaguzi mkuu ambao tunaelekea mwezi wa 10, na hivi kampeni karibu ndio zinatakiwa kuanza. Sasa ushauri wangu nitaongea vitu kama vitano au sita. Kitu cha kwanza, ninaomba wananchi wote wa vyama vyote wawe na haki ya kupiga kura. Asitokee mtu wa kumzuia mwenzake, wala asitokee mtu wa kumuonyeshea bunduki mwenzake asiende kupiga kura. Ni haki ya kupiga kura. Na tunachohitaji kwamba ni kwa nini ni haki ya kupiga kura? Sheria nchi yetu inasema kila mmoja ana wajibu wa kupiga kura kwa hiari, wala sio kwa kulazimishwa, kwa hiari ya mtu. Namba 2, hatuhitaji uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Tunataka watu wote wawe na upendo pasipo kuleta vurugu wakati wa uchaguzi. Kuwe na upendo, kila mmoja awe na wajibu wake. Mtu atasema siendi kupiga kura, amekaa nyumbani kwake, hawezi kufuatwa kwamba kwa nini hujaenda kupiga kura, hata lazimishwa. Lakini kwa yule ambaye anasema anaenda kupiga kura, basi asizuiliwe na mtu yoyote. Atakayemzuia atakuwa amevunja sheria za nchi. Vile vile hata Mungu hapendi kumshurutisha mtu au kumsitishia mtu, kumkataza kitu ambacho amependa akakifanya, maadamu ni cha amani na upendo. Hivyo basi, kitu ambacho nilikuwa nahitaji, nasema ushauri wangu ni kwamba kuna kauli moja inayosema kwa hasa chama cha Chadema, wanasema no reform no election, manake bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa ushauri wangu ni kwamba utajuaje unaposema no reform no election, utajuaje kwamba serikali imekwisha rekebisha? Utajuaje? Na kama hujafanya suluhu na huyo mtu unayemsema kwamba no reform no election, unasema siku ya uchaguzi ninaweza nikazuia. Kwa nini uzuie? Swali linakuja kwamba umezuia, umejuaje kama haijarekebishwa? Kama vile unavyolalamika kwamba mabadiliko yapatikane na haki ipatikane kwa ajili ya usimamizi wa uchaguzi, yani wasimamizi wale kutokuwa na imani nao. Utajuaje? Ushauri wangu ni kwamba katika vyama pinzani, kwa wale ambao mna hofu na mashaka ya huo uchaguzi kwa ajili ya wale watakaosimamia, ushauri wangu ni kwamba mnatakiwa kuitana viongozi wote wa siasa na kukaa chini na kuambizana kwamba tunahitaji hiki na kile na kile. Bila kukaa chini, manake hapo mnatafuta ugomvi. Maandiko ya Mungu yanasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Hicho ni kitabu cha Waebrania sura yake ya 12 mstari wake wa 14 na wa 15. Nasema, tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu hapana mtu mwingine atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Labda hicho kifungu nikisome kwa haraka haraka. Kitabu cha Waebrania, maandiko matakatifu ya Mungu yanasema, manake hapo nilisema tu mwenyewe kwa kutumia kichwa changu. Sasa nikusomee kitabu cha Waebrania sura ya 12 kuanzia mstari ule wa 14. Maandiko ya Mungu anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengine wakati wa unajisi katika hilo. Narudia, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi wakati wa unajisi katika hilo. Kwa hiyo tunatakiwa tutafute amani kwa watu wote. Tafuta amani kwa mwenzako, tafuta amani kwa jirani yako. Pana mmepishana kauli, mnatafuta amani, mnakaa chini, mnajadiliana nini mfanye ili na wengine wasije wakaingia uchungu na kunajisika katika hilo. Kwa hiyo mnapokuwa mnagombana, mnalumbana watu wawili au chama fulani na chama fulani, mnavutana vutana, mnalumbana, maana yake mnawanajisi hata watu wengine wanaotizama wanakwazika katika hilo. Kwa hiyo shina la uchungu lisije likaingia. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba naomba vyama vya siasa, viongozi wa vyama vya siasa wakae chini, waitane, wakubaliane kwa amani na upendo, watu waingie kwenye uchaguzi. Kama hivi tunaona Mheshimiwa Lissu yuko mahabusu. Mimi ushauri wangu ni kwamba naiomba serikali iweze kufuta hiyo kesi, wakae pamoja, vyama vyote viwili wakae pamoja, basi wakubaliane kile wanachotaka kukubaliana, waingie kwenye uchaguzi. Na ushauri mwingine kwa chama cha Chadema ni kwamba kusema no reform no election, okay, sawa, unaweza kusema ni kauli mbiu, lakini tafuteni njia za kukutana na watu wengine na viongozi wengine wa siasa, kukaa chini. Ni zaidi ya kusema hamna uchaguzi, hamna uchaguzi mwaka huu, lakini je, mmetafuta suluhisho gani ili kwamba muweze mkaenda sawa? Kwa sababu mnayo nafasi ya kuingia kwenye uchaguzi, haijalishi hamkusaini kwenye kile kitabu, lakini sheria inasema kwamba uchaguzi usaini unaweza ukasaini hata kabla ya siku moja kwa ajili ya kabla ya uteuzi wa viongozi wa tiania. Kwa hiyo bado nafasi ipo kubwa tu ya kwamba mnaweza mkakaa mkajadiliana, alafu mkaingia kwenye uchaguzi. Nini tatizo litakalojitokeza? Kitu ambacho nataka hapa niseme, nirudie kabisa kwa undani na wewe unisikilize. Kama chama fulani kinasema uchaguzi lazima utapatikana, lazima uwepo kwa mujibu wa sheria. Hata mimi nakiri uchaguzi lazima uwepo kwa mujibu wa sheria, na kupiga kura ni haki ya mtu. Lakini mtu mwingine anaposema kwamba hakuna uchaguzi, hakuna uchaguzi, sasa hapo ni watu wawili ambao wanavutana. Mwingine anasema uchaguzi utapatikana, mwingine anasema hautakuwepo. Maanake hapo sasa kutakuwa na ugomvi katikati ya watu hawa wawili. Sasa huo ugomvi kwa nini usizuiwe kuanzia sasa? Mweze mkakaa pamoja na mkajadiliana, muone nini cha kufanya. Issue ni kwamba watu waingie kwenye uchaguzi kwa furaha na amani na upendo. Hilo ndio la msingi sana ambalo ninaona ni bora zaidi ninapotoa ushauri. Sipendi kabisa ije itokee vurugu siku ya uchaguzi. Kitu kingine ambacho kitafanyika ambacho kinaweza kikaleta shida. Hapo naomba mnisikilize vizuri kwa makini.
Maneno matupu hayavunji mfupa. Unaposema kwamba hakuna uchaguzi, tarehe ya uchaguzi imefika, labda leo ndo wanaenda kupiga kura, kwa sababu wanapopiga kura vituo havikai barabarani, vinakaa kwenye vituo mbalimbali kwenye miji ya watu, kwenye mengine ofisi za mitaa, ofisi za serikali, mahali popote pale ambapo wataona panafaa. Sasa kuna watu wanaweza wakawa wanapita barabarani wanasema hakuna uchaguzi, hakuna uchaguzi, hakuna uchaguzi. Hiyo haitamuumiza mtu mwananchi mwingine, kwa sababu anatembea tu barabarani anaongea, hajashika panga, hajashika rungu, lakini anasema leo hamna uchaguzi, hamna uchaguzi. Sasa hapo lazima kuwa makini sana. Wanaposema hamna uchaguzi na kuna mtu mwingine anaenda anakwenda kupiga kura, wakikutana nao anamuuliza unaenda kufanya nini? Naenda kupiga kura, wanamwacha anaenda kupiga kura, hawajamshika shati, hawajamzuia. Hiyo haitaweza kuumiza chochote, itakuwa ni amani tu, kwa sababu hapo ni mtu mwenyewe anasema hamna uchaguzi leo, lakini mwingine anaenda kupiga kura. Umeona? Sasa issue itakayotokea ni kwamba polisi wasije wakajiingiza wakawa ni watu wa kuleta fujo. Kwa sababu mimi ninaposema kwamba sitaenda kwenye uchaguzi leo, siendi kupiga kura, napita barabarani nasema siendi kupiga kura, na wengine wanaweza kunifuata wasiende kupiga kura, lakini hajamshika mtu shati. Sasa huyo mtu unaweza ukamwacha tu anapiga makelele yake, lakini watu tu wanaenda wanapiga kura, wanarudi nyumbani, yeye anapita tu barabarani anasema hamna kupiga kura, hamna kupiga kura. Kwa hiyo pale polisi akiingia kumkamata yule mtu na kumpiga, kwa nini anasema ni kosa, atakuwa amemnyima uhuru wake, kwa sababu yeye anasema kivyake kibinafsi, hajamshika mtu kumzuia. Umeona? Hapo lazima tuwe makini sana. Kwa hiyo askari atahusika tu pale ambapo wakati watu wanaenda kupiga kura, na kwa naelezea kila mtu aelewe nafasi yake. Wakati watu wanakwenda kupiga kura siku hiyo, alafu ikatokea mtu mmoja anapita barabarani au kikundi fulani kinazuia watu, hamna kwenda kupiga kura, hamna kwenda kupiga kura. Hicho kikundi au hicho chama au huyo mtu anayemzuia mwenzake atakuwa ameingia kwenye kosa. Kwa hiyo hapo polisi wajibu wake ni kwenda kumkamata huyo mtu kwa sababu polisi wajibu wake ni kutuliza ghasia. Kwa hiyo ni kumkamata huyo mtu anayemzuia mwenzake kwamba kwa nini asiende kupiga kura. Na hapo sasa polisi watakuwa na wajibu wa kupiga marufuku kwamba asing'ae mtu barabarani yoyote kwenye vikundi vyovyote, kwa sababu hata kauli yao mbiu imekuwa ni ya fujo. Hapo polisi watakuwa na mamlaka ya kutumia nguvu hata kwa kumpiga mtu kirungu, kwa sababu anazuia wananchi wasiende kupiga kura. Lakini polisi asiingie awe chanzo cha kufanya vurugu pale ambapo watu tu wanasema hamna kupiga kura, hamna kupiga kura, hawajamzuia mtu yoyote, hawajamshika, hawajasema unaenda kupiga kura, wakamkamata. Wanaona tu wanaenda kupiga kura, wengine wanasema hamna kupiga kura, wale wanaenda kupiga kura. Kwa hiyo kama hakujatokea mtu anayemzuia mwenzake, ila tu ni maneno tu, hamna kwenda kupiga kura, hamna kupenda kura, polisi ukiingilia pale ukaanza kupiga mabomu, utakuwa tayari wewe ndio mwenye chanzo cha kuleta fujo. Kwa hiyo hapo jeshi la polisi lazima kuwe kuangalia, kuwa makini sana, kuwa makini sana kwamba isiwe ni chanzo cha kuja kuleta fujo siku ya uchaguzi. Wacha watu waende wakapige kura kwa amani na furaha, kwa hiari yao. Yule atakaye kunasema kwamba mimi siendi kupiga kura, huyo mwacheni. Atakisema kwamba mimi nashauri msiende kupiga kura mkimwona barabarani, huyo mwacheni, maadamu hajamzuia mtu, hajamshika shati kwamba twende, hamna kwenda kupiga kura. Kwa hiyo huyo atakaye kumzuia mwenzake kushika shati kwamba kwa nini naenda kupiga kura, huyo ndio inatakiwa polisi muanze naye kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kupiga kura ni haki ya mtu. Huyo ndiye inatakiwa mumzuie, mumkamate na akae ndani, kwa sababu kupiga kura ni haki ya mwananchi. Mpaka hapo mtakuwa mmenielewa. Kwa hiyo ninajaribu kushauri ili kwamba siku ya kupiga kura kusiwe na fujo. Polisi wasiwe chanzo cha kuleta fujo na wananchi wasije wakawa chanzo cha kuleta fujo. Kwa hiyo mwananchi utakapomwona unamwona mwenzako anaenda kupiga kura, huruhusiwi kumzuia, mwache akapige kura. Ukimshika shati kumzuia, utakuwa umefanya kosa kubwa. Hapa jambo la msingi ni kutafuta amani, kama nilivyosema maandiko ya matakatifu ya Mungu kwenye kitabu cha Ibrania 12 mstari wa 14 hadi 15, nikasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu mwingine atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wametiwa unajisi katika hilo. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nasisitiza sana ni kwamba polisi siku hiyo muwe waangalifu sana, isiwe chanzo cha kuleta fujo kwa wananchi. Mwananchi anaenda kupiga kura asibuguziwe, wache akapige kura. Mwananchi asimzuie mwenzake kupiga kura. Hapana, atakayemzuia mwenzake kupiga kura huyo ndo ashughulikiwe kisheria. Narudia nikisema kwamba yule anayesema no reform no election anajiongelea barabarani, hajamzuia mtu kumshika shati. Polisi usiwe chanzo cha kwenda kufanya vurugu na kuwapiga mabomu. Waache tu, kwa sababu hawajamzuia mtu, ila wanasema tu kwenye kauli yao mbiu. Kwa hiyo ninachokuwa na shauri hapa ni kwamba watu wote tuangalie pasiwe na uvunjifu wa amani. Tuwe ni watu ambao tunataka amani itawale. Lakini la msingi na kubwa ambalo nahitaji kushauri ni kwamba ili tusifike huko, watu wasije wakashikana mashati, na ukimshika mashati mwenzako ni kosa. Na hata kama wewe utakuwa unapiga tu maneno no reform no election, maneno mafupi, maneno matupu ya vunji mfupa. Cha msingi kaeni chini na kuangalia nini mfanye ili tuingie kwenye uchaguzi wa mwaka huu kwa furaha na amani. La msingi, narudia tena, vyama vyote pinzani pamoja na vyama vingine cha CCM na vyama vyote, mkae pamoja, mkubaliane nini cha kufanya, muingie kwenye uchaguzi. Ushauri wangu ni mwingine ni kwamba sijajua kama serikali ya mwaka huu 2025 kwamba itafanya kama miaka yote ambavyo kama tumeshasikia barabarani wanasema sisi tunapokuwa tunapita kwenye uchaguzi kama wabunge, ili kutangazwa lazima tuchome matairi, lazima turushe mawe kwa viongozi ili tutangazwe. Sijui kama hiyo inaweza kujirudia tena, lakini naamini kwa Mheshimiwa Rais mwaka huu atakuwa amesharekebisha vitu vingi na ninaamini vitu vitakaa sawa. Kwa hiyo ninaamini haitatokea vile kama vile miaka yote inavyokuwa inatokea malumbano, kutangazwa wabunge na madiwani, mpaka kama wa Chadema amepita chama pinzani, mpaka matairi yachomwe barabarani au kurusha mawe kwa viongozi ili mtu huyo atangazwe. Ninaamini kwa serikali ya mwaka huu 2025 haitajirudia hivyo. Kwa hiyo ninawahamasisha tu ndugu zangu kwa ushauri, watu wote wanaotaka kugombea ubunge, udiwani, urais wachukue fomu waende wagombee. Yote ninaamini hakutatokea tena kitu ambacho watu wana mashaka nacho kusema no reform no election. Ninaamini kwa mwaka huu, ninaamini haiwezi kujirudia. Cha msingi tu kaeni chini, na watu wote ambao mlikuwa mna hofu kwamba tusiingie kwenye uchaguzi kutafuta ubunge au diwani, ninawahamasisha tu kwamba ingieni huko, haitarudiwa tena kama ile miaka iliyopita ya kwamba mtu ukishinda kula utangazwe kwa mawe. Ili utangazwe lazima urushe mawe kwa viongozi au ukachome matairi barabarani ili utangazwe. Ninaamini mwaka huu haitarudiwa. Rais wetu yuko makini, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ninaamini yuko makini mwaka huu, ameshatoa maelekezo ya kwamba kutakuwa na utulivu na amani, na serikali yake yote, makamu wa rais, waziri mkuu, ninaamini wote Wametoa maelekezo yaliyo sahihi, na hata mimi nimekwisha sikiliza hotuba zao. Ni viongozi mahiri kabisa ambao mwaka huu wameiweka tume vizuri, wala hakutakuwa na mashaka tena. Rai yangu ni kwamba kusiwepo na vurugu siku ya uchaguzi, na nimesha shauri ya kwamba hata polisi watakapokuwa wanaangalia kutuliza ghasia, basi wasivamie tu wananchi, kwa sababu wanasema kwa mdomo hawajatumia nguvu ya kumzuia mtu, basi wao polisi wasiwe chanzo cha kuleta vurugu. Cha msingi tu wataingia kukamata watu pale ambapo wataona kwamba mwananchi au kikundi kinazuia mtu kwenda kupiga kula. Hapo ndipo watakuwa na mamlaka ya kusema kwamba tunatangaza kuanzia sasa asing'ae mtu barabarani kuanzia leo, kwa sababu mpaka uchaguzi watu wapige kula waishi. Ndiyo hivyo, lakini mpaka watakapotangaza hivyo, mpaka watakapogundua ya kwamba kuna mmoja amezuiliwa kwenda kupiga kula, ndipo askari watakapoingia kutuliza ghasia na kutangaza kwa amri kwamba kisiwepo kikundi chochote barabarani, kwa sababu tumeona watu wakizuia wananchi kupiga kula. Lakini kama hakuna tu hilo, ni maneno matupu, hamna kupiga kula, hamna kupiga kula, na watu wanaenda kupiga kula, wanarudi nyumbani salama, hakuna anayeshika shati na kupigwa, basi polisi wasiingilie hilo, wanyamaze tu, kwa sababu ni amani, hakuna aliyeshikwa shati kwenda kumzuia kupiga kula. Narudia kusema haki ya kupiga kula kwa mwananchi yoyote ni haki yake. Ni vizuri zaidi kupiga kula, kusiwepo na uvunjifu wa amani. Na wanaosema no reform no election wakae chini, waitane vyama vyote, wakae chini, wakubaliane, wafanye hivyo. Maneno matupu hayavunji mfupa. Cha msingi tu watu tuingie kwenye uchaguzi, na yale yote ambayo yalitokea miaka iliyopita hatajirudia, na ninaamini kosa la kwanza sio kosa, haliwezi kujirudia tena. Na Mungu aibariki Tanzania hii, na Mungu aibariki na viongozi wote, Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa chama. Mungu awabariki na wawezeshe na viongozi wote, waziri mkuu na serikali yake yote, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, waziri mkuu, serikali yote ya nchi yetu, Mungu aibariki na kwa kile ambacho wamekiandaa mwaka huu, na ninaamini kabisa kwamba hakutatokea tena fujo ya miaka yote. Aliyepita ndiye atakayetangazwa, hakutatokea tena kurushiana mawe ili mtu atangazwe. Katika hilo, na Mungu aibariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu abariki sana.
Sawa, pengine mimi nitakuwa na maswali yangu matatu kama sio mawili. Kwa nini Chadema wanasema no reforms no election? Kwa nini?
La pili.
Kwa nini Chadema wanasema no reform no election? Swali langu la pili, unafikiri ni nini kilisababisha watu wakaenguliwa, wengine wakatangazwa kwa kuchoma matairi barabarani, na wewe umeomba na umetamani hayo yasijirudie tena? Ni nini kilisababisha hayo yote hayo yanaweza kutokea? Kama hicho kilichosababishwa bado kipo, si ndio? Kama bado kipo, kinarekebishwa vipi?
Mimi kama mtumishi wa Mungu ninachosema ni kwamba yaliyokuwa yamepita yalikuwa ni makosa vile vile kulingana na tamaa za madaraka. Tamaa za madaraka kwa mtu binafsi. Mtu binafsi, na alitegemea kwamba hata msimamizi alitegemea kwamba labda atapita mtu wake, lakini anaona mtu wake kula zimekuwa chache. Sasa anakuwa na kigugumizi kumtangaza yule mtu wa pili, wakati alitegemea mtu wake ndiye atapita. Ndipo pale sasa inapokuja kutokea na wananchi wakishajua kwamba aliyepita ni fulani, wanachelewesha kutoa majibu ya kutangaza. Sasa ndipo hapo mpaka wanaamua kurusha mawe na kuchoma matairi, ndio anatangazwa sasa. Kwa hiyo kitu kama hicho ninaamini kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya uroho madaraka, na hiyo kiko wazi mpaka kiasi kwamba walichoma matairi na vitu kama hivyo. Kwa ninaamini mwaka huu kulingana na Mheshimiwa Rais alivyoipanga tume yake, na ninaamini kabisa Ninaamini 100% hayatajirudia yale. Mheshimiwa Rais amejipanga na serikali yake yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninaamini haitajirudia kabisa.
Kwa nini Chadema wanasema no reforms, no election?
Jambo kubwa ambalo mimi kwa uelewa, kwa mtazamo wangu, wanachosema, ndio maana nimekielezea toka mwanzo kwamba isha kusema no reform no election, toka mwanzo kwenye sera zao wanasema kwamba ile tume ya usimamizi wa uchaguzi hawakuiamini toka mwanzo.
Kwa mtazamo wako, ni nini kinasababisha Chadema wanasema no reforms, no election?
Kwa hiyo walikuwa wanahitaji mabadiliko ya viongozi wanaosimamia uchaguzi, sio ile ya kwanza. Lakini kwenye taarifa nilionayo ni kwamba serikali imeshaweka mfumo mzuri wa uteuzi wa viongozi wa tume ya huru ya uchaguzi. Sasa basi, hicho cha kusema no reform no election, ndio maana nimeelezea kwamba watajuaje kama Mheshimiwa Rais na serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kama imesharekebisha kupatikana kwa tume huru, watajuaje kama watakuwa tu barabarani kusema no reform, no reform, no reform? Kwa hiyo inatakiwa wachukue hatua ya kuonana na viongozi wa siasa, viongozi wa CCM na vyama vingine vyote, waitane kwa pamoja, sio Chadema tu na CCM, waitane vyama vyote, wakae waangalie, na mwenyekiti wa CCM au makamu wa CCM awathibitishie kwamba tumeshamaliza mfumo, tumeweka hivi, na ndicho ambacho nasema kwamba wakishakaa hapo kutakuwa hakuna tena ugomvi, watu waingie kwenye uchaguzi. Na Chadema wako wana nafasi nzuri kabisa ya kwamba mpaka tarehe ya kutia nia watangazwe kwamba wagombeaji ni fulani, ndipo itafungwa. Lakini sasa hizi mlango uko wazi, wanaweza wakaingia uwanjani na kuingia kwenye uchaguzi. Na mimi na washauri wa Chadema, na shauri tu waingie kwenye uchaguzi, yale yote hayatajirudia. Lakini kabla hawajaingia huko, waitane wakae chini na viongozi wenzao.
Unaamini kwamba nchi yetu inaongozwa kwa sheria?
Naamini kabisa
Kilichosababisha matatizo yote hayo, nakubaliana kwamba ni sheria za uchaguzi?
kilicholeta tatizo, hebu rudia swali lako.
Unaamini kwamba kilicholeta matatizo yote ambayo yanatokea mpaka sasa, wengine wanasema no reforms, no election, wengine wanaongea hivi, unaamini kwamba ni tatizo la sheria zetu za uchaguzi?
Yaani tatizo ni hilo ambalo nimesema hivi kwamba yote ambayo yanalalamikiwa Mheshimiwa Rais na kwa mujibu wa serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshayaweka sawa. Ninaamini ameshayaweka sawa. Na kumbukeni ya kwamba hata toka mwanzo watu walikuwa wanapata ubunge. Hata miaka ile ya nyuma kabla ya marehemu hayati Magufuli, watu waliingia bungeni wengi tu. Naona waliingia bungeni wengi, ijapokuwa ilikuwa kutangazwa kwa marungu, kwa mawe, kwa siku kwa nini ndio anatangazwa mtu, si ndio? Lakini walikuwa wanapata wanaingia bungeni, mpaka wengine mpaka wakina Kenani wako bungeni. Unaona? Sasa swali linakuja hivi kwamba mwaka huu pamoja na hizi zote kauli mbiu ya kusema no reform, no reform, Mheshimiwa Rais ameshalitambua hilo na yeye mwenyewe ameshalirekebisha hilo, na ninaamini 100% halitalijirudia. Mshindi atatangazwa mshindi halisi, ninaamini asilimia zote. Hakutatokea tena kwamba sijui huyu amepita tubadilishe atangazwe huyu. Hata Mheshimiwa Rais amesema atangazwe aliyeshinda.
Wewe ni mtumishi wa Mungu na ni miongoni mwa watu wanaohubiri amani, lakini pia ni watu wanaohubiri haki.
Ndio. Ndio.
Unazungumza nini kuhusiana na haya yote yanayoendelea kwenye taifa letu? Watu wanatekwa, watu wanauawa.
Mimi
Wewe unazungumziaje kwenye hili? Na kwa kuongezea hapo hapo, mwaka jana wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa kuna watu walikufa. Nini kilisababisha watu hao wakafa?
kwa sababu kuna kitu kinaitwa hearsay, wanasheria wanasema kitu cha kuhisi au kusikia huwezi ukakitolea maelezo zaidi, isipokuwa ni kumwomba Mungu na kujua anayesababisha haya ni nani. Mungu atamfichua.
Kwa sababu siwezi nikaja moja kwa moja nikasema wewe ndio unasababisha kuteka watu. Umeona? Kwa hiyo tuko duniani, ila Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Angekuwa anasema kwamba mnatafuta watu, mbona ni fulani? Lakini sasa hapo tumewekewa fumbo kubwa. Na hata si watumishi wa Mungu, Mungu pengine anaweza katuonyesha kwamba hii inatoka hivi. Sasa ile haina evidence.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba hata wewe haujui ni namna gani haya mambo yanatokea.
Kwa lugha Yaani mimi wito wangu ni kwamba watu wamjue Mungu. Watu wakishamjua Mungu, huwezi kumshika mwenzako ukamuua. Huwezi kumsingizia mtu kesi. Yote hayo ni roho ya ibilisi iliyo ndani ya mtu ambayo inatakiwa ipondeke, nguvu ya Mungu itoe ile roho mbaya ya kishetani, ili kwamba mtu arudi katika msingi mzuri wa kutokumzuru mwenzake. Na kama amepata ana matatizo au ana kesi, ashtakiwe kwa mujibu wa sheria. Ndio maana nimesoma hiki kifungu cha Waebrania 12 mstari wa 14 hadi 15 kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi wakatiwa unajisi katika hilo.
Unaamini kwamba ni muhimu upatikanaji wa katiba mpya?
Umuhimu wa kupatikana kwa katiba mpya, ninaamini kama jinsi ambavyo ilishaongelewa toka huko nyuma, na nilimsikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akasema itaboreshwa hata kama isipoandaliwa upya, lakini kuna baadhi ya vitu vitaingia na vingine vitatolewa.
Unafikiri ni kwa muda gani ambao pengine ilipaswa kuwa hivyo?
Sasa hilo liko juu ya uwezo wangu kwa sababu siwezi nikalijibia kwamba ni kwa muda gani inaweza ikawa nani, lakini na nukuu tu kwamba Mheshimiwa Rais alisema itatekelezwa na hiyo katiba mpya, na ninaamini hakuna anayepinga, wote walilikubaliana hilo.
Wajibu wa kiongozi wa dini ni kukemea na kukemea maovu pamoja na yes, wajibu wa kiongozi wa dini ni kukemea maovu, lakini pia ni kusema kweli kwa kile ambacho anakiona kwa macho. Unafikiri wajibu wako ni upi kwenye haya yanayoendelea kwenye taifa letu?
Wajibu wangu ni kwamba mimi ni kukemea dhambi, kwamba watu wasifanye dhambi.
Mfano wa dhambi.
Dhambi, ufisadi, wizi, kusingizia watu makesi, wananchi kuwatesa tesa huko kwa ajili ya kujipatia fedha, hasa upande wa polisi, wizara ya mambo ya ndani. Kwa hiyo vitu kama hivyo havitakiwi na Mungu hapendi kabisa. Kwa hiyo Mungu anataka watu wapondeke, wasimame katika msingi wa haki. Hata kwenye chaguzi hizi kama hivi kipindi fulani mtu anaweza akashinda wakabadilisha akatangaza mtu mwingine. Kwa hiyo ni ufisadi tu, ni kama jambazi mtu mwingine tu. Kwa hiyo Mungu hapendi namna hiyo. Mungu anataka amani na haki. Amani na haki itendeke. Mungu anachotaka.